Unalipa thawabu. Uongo haramu, kasirika, nenda. Wewe unaishi kwa uongo, Muislamu mzima bwana, unaleta ushetani bwana. Uli uongo, wewe kila kitu uongo tu. Kwa hivyo sasa, kwa kuwa tuko katika nyumba ya Mungu, inatakiwa tuseme nini? Mbona tujibu hapo? Tuseme? Namalizia hapa na mimi nina yangu, naondoka mbali pia. Kwa kuwa tumekubaliana tuko katika nyumba ya Mungu, ukweli ndo anaulizia la ilaha. Na mtu kusema kweli kuna mambo saba, niyaseme mawili, muda umeisha. Nilisema niliomba dakika 8, zimebaki 2. Na mimi namaliza hivyo hivyo, napenda sana kwenda na muda. Qur'ani imesema taqullaha waqulu qawlan, nyinyi waumini pendeni kusema kauli gani? Mbona mjibu huko? Pendeni kusema kauli za kweli, sawa? Ukisema kweli kuna mambo saba, tutaje mawili tu. Yuslihi lakum a'malakum, Mungu anatengeneza mambo. Hii njaa unayoiona mpaka sasa hivi chumba kimoja una cha 10 kwa 10, uongo, shetani we. Wewe Mungu ana umaskini gani wa kushinda kukupa japo chumba kimoja cha futi 10? Sema anashindwa ukachomwe. Mbona ujibu hapo? Kwa hiyo una mwaka wa 40 na kitu, chumba cha 10 kwa 10 una. Punguza uongo mzee. Mzee mzima anakuwa muongo, shetani we. La pili, mkisema kweli, yusli lakum ama, Mungu anatengeneza mambo, pesa zinakuwa nyingi. Pitisha kikapu hapa, mmepata nyingi 60,000. Uongo ule. Sina maana msikitini ndo misikiti mingi iko hivyo. Mimi ndo kwanza leo nakuja, kwa sijui kama kuna msikiti hapa. La pili, wayaghfirakum dhunubakum, Mungu anasamehe nini? Mbona mjibu? Mimi napendaga watu tujibu. Anasamehe nini? Haya, tugeukiane hapa. Nani ana dhambi hata moja? Nyosha mkono juu. Mimi nageukia huko kama kuna mtu kanyosha. Watu wana madhambi tika tika, ingekuwa inaonekana tungekimbiana. Kwa hiyo tuache kusema. Kwa hiyo tuseme nini? Mbona mjibu huko? Tuko msikitini hapa. Mimi napoishi huu mwaka wa 16, miaka ya nyuma huyu shekhe aliwahi kuja. Mimi ndo shekhe wa mji ule. Hivi naongea sasa nina madrasa 5. Jana kila siku anakuja waandishi wa habari, tunafanya hiyo inta katika madrasa yangu, katika madrasa zangu. Mpaka sasa nishasomesha watoto wengine wamerudi Shamsu Maarifa wako pale, mimi tena sisomeshi. Hivi ninavyozungumza nimefungua lingine linaitwa Almadrasati Babul Janna, na ninaisemea kila siku katika klipu. Sema jamani, nina madrasa mimi, babu ipo, ina wanafunzi 100 na kitu. Namalizia hivi, Waislamu sasa hivi ukiwaona Waislamu wengi wamesoma wanaimba imba mziki, unajua kosa lake nini? Mbona mjibu? Unajua kwa nini? Watu waliokuwa wakisoma Qur'ani afu wanaimba oh bigili bwaja sijui na bwabwaja 1 2 3 nateleza kama chatu, walikikosa kitu hiki. Bismillahirrahmanirrahim. Wakishasomesha Qur'ani hawafundishwi tafsiri. Ndio maana mtu anasoma Qur'ani alafu mwizi. Mtu anasomesha Qur'ani anakuwa mvuta bangi. Laiti tungekuwa twafundisha na tafsiri kwamba wailu, neno wailu Ibn Abbas ametafsiri wailu ni jangwa la moto wa Jahannam, yani moto wa Jahannam chini ndo kuna jangwa linaitwa wailu. Ole wao wenye kuteta watu sisi walimu wa madrasa tungekuwa twasomesha tafsiri kungekuwa na wizi. Mbona mjibu huko? Sasa kama tungekuwa tunafundisha bwana Mwenyezi Mungu kasema zinaa kadha kadha, uzinifu ungezidi, miziki ingeimbwa. Sasa sisi tulikuwa twasomeshwa kwanza tuijue Qur'ani. Sasa hivi walimu tumebadilika. Bismillahirrahmanirrahim, anafundishwa mtoto na nini? Mbona mjibu? Sasa mimi ninapita kuambia watu hivi, jamani, mimi nilipo, mimi simtaki mtu anipe pesa. Omba Muislamu mmoja tu asimame anambia, Shekhe, mimi nakununulia msafu wa tafsiri aya. Nini? Nikishakusanya hawa wako tabatiada, hawa wa mutafifina, hapa inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, sema Mungu mmoja. Wale waliosogea sogea ile aya ya wizi unaambia hivyo hivyo, mwizi anafanya hivi, akiona maharage ndani atadokoa. Atatongoza tongoza binamu zake. Macho uzini, anasomewa hadithi ya Mtume, naza kutakuwa na wizi kidogo.
Ndo ninapita kuwaambia Waislamu neno hilo. Leo kuna watu walikuwa wanakuja wanaitwa Max Media, nimwambia mimi naondoka msikitini, njooni kesho, wanakuja katika darasa lingine.